Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Ni jioni nyingine tena iliyokubalika mbele za Mungu wa mbingu na nchi, ambaye amependa kunipa nafasi hii ili nikufundishe neno la Mungu tena. Katika kipindi kilichopita nilifundisha kwa habari ya ahadi za Mungu. Tukasema ahadi za Mungu ziko nyingi katika Biblia ambazo huwezi kumaliza hata ufanyeje. Lakini tukasema ziko ahadi kubwa ambazo usipozipata kwa kweli hata mbingu huwezi kuiona. Tukasema ahadi ya kwanza ni wokovu. Wokovu, kupona. Tukasema ahadi ya pili ni ushindi. Na leo mpendwa mtazamaji wangu, nitapenda kuzungumzia ahadi ya pili inayohusu ushindi. Nitakufundisha mambo makubwa matatu ambayo ukifanya lazima upate ushindi wa mezani. Wenzetu waliyafanya kwa kweli wakapata ushindi wa mezani. Na wewe leo mpendwa, nakufundisha mambo hayo matatu ili uyafanye, ili ushinde katika hayo unayopitia, maana duniani tuko vitani. Jambo la kwanza ni ukimya. Jambo la pili, maombi. Jambo la tatu ni neno la Mungu. Sasa hapo naanza kufafanua moja moja. Nitaanza kufafanua jinsi ukimya ulivyo silaha kubwa na jinsi ukimya ukiutumika vizuri unavyoleta matokeo mazuri katika maisha ya mwanadamu, ambapo utasoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura 36 mstari wa 21. Watu wakanyamaza kimya, hata wakumjibu hata neno moja, maana ilikuwa amri ya mfalme kwamba wasimjibu neno. Mpendwa mtazamaji, kama ulishasoma habari hii kuanzia sura 35 mpaka 37, ni habari ya vita. Mfalme wa Ashuru, yani mfalme wa mataifa makubwa, aliyapiga mataifa mengi. Sasa ikawa ni zamu ya kwenda kuipiga Yerusalemu, taifa la Mungu, kama ulivyo mwana wa Mungu. Maandiko yanasema mjumbe aliyetumwa na Senakeribu kwenda kupeleka ujumbe kwa nabii Hezekia alienda, alitaja CV zake au wasifu wake, yaani maana yake mambo walioyafanya. Alitaja mataifa walioyapiga pale, akataja Hamathi, akataja Arpadi, akataja Sepharvaimu, yani alitaja mataifa mengi ambayo wameyapiga. Akasema sasa ni muda wa kuipiga Yerusalemu. Lakini maandiko yanasema wakati walipotaka kuipiga Yerusalemu, wakati nabii wa Bwana Hezekia alipopata ujumbe, hakuchukua silaha, hakupambana, hakutukana wala kughadhabika. Isipokuwa maandiko yanasema alipopokea ule ujumbe alikimbia nao katika nyumba ya Bwana, akaukunjua, akausoma. Sasa mpendwa, naomba ukumbuke Hezekia alikuwa ni mfalme. Hezekia alikuwa na majeshi, maana kama unavyojua mfalme anakuwa na majeshi, anakuwa na walinzi, anakuwa na makomando, anakuwa na washauri, anakuwa na madege ya kivita yenye mabomu yaliyobeba nyambizi za nyuklia. Lakini Hezekia hakuchukua jukumu la kuagiza vijana kwenda vitani. Isipokuwa maandiko yamesema kwamba alichukua ule waraka akaingia nao katika nyumba ya Bwana, akaukunjua, akausoma. Nini maana yake? Maana ya kuchukua ule waraka na kwenda katika nyumba ya Bwana, maana yake alienda kufanya maombi, kumuomba Bwana. Sasa mpendwa, wewe kwa kuwa labda una vijana wengi ama una uwezo mkubwa, unapopata ujumbe wa kutisha, ujumbe wa namna hiyo kama uliopata Nabii Hezekia, unakimbia katika nyumba ya Bwana au unakimbia kuambia vijana chukueni silaha twende tukapambane? Mpendwa, elewa kwamba sio kila vita ni ya kubebea silaha za kimwili. Narudia, sio kila vita ni ya kubebea silaha za kimwili. Maandiko yanasema Bwana asipouchunga mji, wakesha wakesha bure. Inawezekana ukaenda kupambana Bila idhini ya Bwana ukashindwa. Lakini ukiwa kama mtumishi wa Mungu, Nabii Hezekia alipopata ujumbe hakupata jazba, hakupata hasira, pamoja na kwamba anaweza kupigana kimwili, lakini alikimbia katika nyumba ya Bwana kumuuliza Bwana afanyeje. Inawezekana na wewe ukifanya kama Hezekia alivyofanya, basi ukafanikiwa katika harakati zako zote unazozifanya. Sisi hatupigani kwa nguvu zetu wenyewe. Sisi hatupigani kwa kutumia mikono, wala hatupigani kwa kutumia vichwa. Sisi tunapigana kwa kupeleka hoja zenye kueleweka mbele za Bwana. Maana katika Zaburi maandiko yanasema neno la Bwana ni taa miguu yetu na ni mwanga wa njia yetu. Lakini pia tukisoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura 37 mstari wa 14, tunaona ni maombi ya Hezekia. Tunaona ni maombi ya Hezekia. Hezekia anamuomba Bwana, Hezekia anamuomba Bwana kwa sababu yule mjumbe kutoka Ashuru alikuja na CV za watu wa Ashuru. Lakini pia nabii Hezekia anaingia katika nyumba ya Bwana, anatoa CV za Mungu wa mbingu na nchi asiyeshindwa. 37 mstari wa 36. Maandiko yanasema, basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Sasa mpendwa, nikuulize wewe unayepigana kwa kutumia nguvu za kimwili, huyu aliyepiga kambi ya Waashuru na kuua watu wengi alitumwa na Hezekia? Na kama hakutumwa na Hezekia, si alitumwa na Mungu? Kama alitumwa na Mungu, Mungu huyo aliyetuma malaika kwenda kuangamiza maadui wa nabii, wewe ukishuka mbele za Bwana hawezi kuagiza malaika wakamaliza mgogoro huu? Mpendwa, nimesimama hapa kukumbusha vile vile kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na wakuu wa giza hili, ambao vita vyetu ni vya kiroho wala sio kimwili. Hata uwe na vijana wengi, hata uwe na kitu gani, hata uwe na mabomu makubwa yenye atomiki za nyuklia, usiyatumie kwa ajili ya kupigana. Maana kumbuka, wewe sio mtu wa taifa, wewe ni mtu uliyeokoka ambaye unatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa kusimamia haki, kwa kusimamia amani na kwa kusimamia uadilifu, hasa tukisisitiza yale yapasayo wokovu, tukijua kwamba siku za mwanadamu zinahesabika. Hata ungefika miaka 100 bado sio nyingi, ni michache. Nakumbuka Yesu alisema, mnitazame mimi enyi ncha zote za dunia ili mpate kuokolewa. Na unaona mtumishi wa Mungu Hezekia alipomtazama Bwana, Bwana alimuokoa. Wewe mpendwa, unashindwa wapi? Mwangalie Yesu naye atakuokoa. Vita yetu sio ya kimwili. Mungu awabariki ndugu watazamaji.